Mtazamaji wa Ngao Media, kama ulivyoweza kuona, hao ni masista kutoka Ndanda, wameperform vizuri sana katika kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele. Yes, leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa katika mahojiano katika Nipe Jibu. Leo nimebahatika kuwa na masista kama ulivyoweza kuona wamecheza kwa uzuri kabisa. Sasa kuna mengi sana ambayo utakwenda kuyapata siku hii ya leo endapo utaendelea kubaki nami mpaka mwisho wa kipindi. Tafadhali, huenda leo unatamani kufahamu ni kitu gani ambacho Ngao Media tumekuletea. Naomba nikwambie tu ya kwamba pamoja na kwamba masista hawa wamekuwa wakitumika katika huduma mbalimbali, lakini wana uwezo wa kuimba vizuri kama ulivyoweza kuona hapo. Sasa natamani nikwambie kitu kimoja. Kabla ya kuendelea, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Ngao Media ili kuweza kujua kwamba hii ni Ngao Media ambayo tunaizungumzia. Utaona logo yetu hiyo hapo. Ukiona logo hiyo haipo, basi sio sisi, na sisi kazi yetu ni kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha pia. Sasa katika yote hayo, leo nimebahatika kutembelewa na masista. Kwa namna moja au nyingine tutaweza kuona wana vitu vingi sana ambavyo wanatamani kuvifanya. Kubwa zaidi ambalo wametuletea leo ni jubilei ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwa huduma hiyo. Sasa kuna mengi sana ambayo wanatamani kuzungumza na wewe, utawasikia hapa, ambayo jubilei inatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 7, na itakapofika mwezi wa 12 tarehe 8 kutakuwa na kilele ambacho kitafanyika pale Ndanda. Sasa unatamani kuona mengi, basi usitoke kando ya Ngao Media. Sisi wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia kile ambacho moyo wako unataka. Tafadhali, nipo na wageni hapa ambao kwa namna moja au nyingine kama unavyowaona wote wamependeza kwelikweli na wapo tayari kwa ajili ya kutuambia kile walichotuletea siku hii ya leo. Sitaki kuwa mzungumzaji sana. Mimi naitwa Christian Ngao wa Ngao Media. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ya Ngao Media. Sasa kabla ya kuendelea, naomba ni mjitambulishe kwa majina yenu. Tuanze na viongozi hapo ambao mmekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza kitu ambacho watu wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho mmetuletea.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Naitwa Sister Xaveria Nambunga OSB.
Mama, inaenda miaka mingapi hivi sasa hivi?
Hey, miaka mingi, naanza miaka 84.
Umetisha mama. Mungu akubariki sana.
Hey, asante sana.
Naona dada zangu wanacheka hapo. Mungu awabariki sana na bado uko vizuri. Mungu anakutunza kweli.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Sister Maria Joyce Kando OSB, ni mwanashirika Benediktini Bikira Maria Msaada wa Kristo.
Amina. Usogeze maiki kidogo ili
Nafurahi sana kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina. Barikiwa sana.
Amina.
Sasa tunatamani kufahamu, kuna maswali kidogo tutafanya hapa, alafu baadaye tutaimba. Si mko vizuri waimbaji eh?
Ndio.
Tutacheza pia.
Ndio.
Au nyewe mnaimba kama Wasabato?
Hapana.
Nimeona video zenu, mko vizuri kweli kweli. Naam, mara baada ya kujitambulisha, tunatamani kufahamu historia fupi ya shirika lenu. Ni nani alianzisha shirika hilo na kwa malengo gani hasa, ni nani ambaye aliweza kulilea?
Shirika letu lilianzishwa na Padre Askofu Joachim Herman OSB miaka 75 iliyopita. Malengo ya kuanzisha shirika ilikuwa kueneza ya kutangaza Injili katika maeneo ya kusini hasa ya Tanzania, kwa sababu waumini au wananchi wa sehemu hiyo walikuwa bado wako katika mazingira ya imani zile. Kwa hivi wale walezi wetu wametulea katika misingi ya kueneza imani maeneo yale ambayo tunaishi na maeneo yale ambayo Ukristo bado haujakamilika. Kwa hiyo historia ya shirika letu ni hilo kwamba baba huyu Askofu Joachim Herman alipenda sana masista na akaanzisha shirika la masista wa Benediktina wa Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda, kwa maana Mama Maria awe analiombea na kuendelea kuliongoza shirika kwa wanashirika wake ambao amewaanzisha.
Mpaka sasa mnafanya utume gani na wapi?
Mpaka sasa tunafanya utume wa kueneza neno la Mungu kwa wananchi wote, mfano kufundisha dini kwenye shule za msingi, shuleni, kuanzisha vituo vya kulelea watoto wadogo.
Okay, baada ya miaka 75 tutarajie nini hasa na mmejiwekea malengo gani kuhakikisha kwamba mnatimiza mikakati hiyo?
Tunatamani kujenga kituo cha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Unajua katika maeneo yetu hasa huku Tanzania Kusini, watoto wengi ambao wanahangaika, wako mitaani, wanakosa malezi, hawana wazazi, au basi wazazi wengine wako wazazi mmoja, baba peke yake analea watoto, ni ngumu. Kwa hiyo watoto wengi wanapata shida. Kwa hiyo basi sisi shirika kama shirika tumeamua kujenga kituo cha watoto hao ambao wanaishi katika mazingira magumu. Sambamba na hilo, tuna lengo lingine kubwa ambalo la upanuzi wa utume wetu ndani na nje ya nchi yetu. Na pia tunatamani upanuzi wa makazi kwa sababu shirika linavyoendelea kukua na mahitaji ya huduma yanazidi, kwamba wagonjwa wanaongezeka, wazee pia wanaongezeka, umri unaenda. Kwa hiyo tunahitaji kujenga nyumba ya wazee ambayo ni kama infirmary ambayo itatoa huduma za wazee wetu wakiwa wagonjwa, masista wakiwa wagonjwa. Pamoja na hilo, pia tunatamani upanuzi wa nyumba yetu kubwa Ndanda, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, shirika linavyozidi kuongezeka, linavyoendelea kukua, kwa hiyo hitaji linahitajika zaidi. Tulikuwa bado na nyumba ndogo wakati huo masista tuko wachache, lakini tunavyoendelea kukua tunahitaji upanuzi wa kanisa.
Katika miaka 75 mmepata mafanikio gani haswa?
Hata pia katika shirika letu limekuwa katika nyanja mbalimbali za uchumi na elimu. Katika nyanja hizo za uchumi na elimu, shirika letu linaweza katika uchumi tunaweza kujitegemea kupitia kazi zetu mbalimbali za mikono, mfano kupitia kilimo, mifugo, pamoja na viwanda mbalimbali. Ndani ya viwanda mbalimbali na uchumi, kilimo, tumepanua pia katika elimu ambayo shirika letu limeweza kufanikiwa kuwasomesha masista wetu na watawa wetu ambao ni wataalamu mbalimbali. Tuna madaktari bingwa ambao wanashughulikia mambo ya upasuaji katika vituo vyetu vya afya na katika huduma za vituo vya afya vingine ambapo tunaalikwa. Pia tuna walimu ambao wana elimu professional kabisa ambao wapo katika mashule yetu mbalimbali na shule zingine ndani ya taifa na vyuo mbalimbali.
Mnapitia changamoto gani haswa ambayo inawakabili hadi sasa katika huduma yenu ya kitawa?
Changamoto zilizopo ni namna ya mambo ya usafiri pamoja na elimu duni kwa wale ambao tunaowaelekeza, na lingine ni kwamba katika kutoa huduma za afya pengine tunakutana na mazingira magumu ya wazazi ambao wanapelekea pengine wengine watoto wao kuwatupa na kuwaacha bila malezi ambayo yanayohitajika wapate elimu husika.
Okay, shukrani sana. Ujumbe gani mnawaachia wasikilizaji na watazamaji wa Ngao Media?
Tunatamani sisi wenyewe tupate chachu, sisi kama watawa, alafu pia iwahamasishe vijana wengi kujiunga katika shirika letu. Pia jubilei hii iwe ni kipindi cha mwaliko kutazama na kushirikiana na wengi katika mambo yanayofanywa na shirika, kwa mfano ajira, elimu na huduma kwa jamii pamoja na maendeleo endelevu. Kwa sababu katika vituo vyetu au katika mahospitali, katika shule tunapata watu wengi, tunatamani wengi, tunawapa ajira kwa ajili ya kuendelea na kupata maisha. Na pia tunapenda watu waweze kuwa pamoja na sisi, kufanya kazi pamoja na sisi. Na lengo letu kubwa ni kujaribu kutafuta pesa ambayo itaweza kutusaidia, kwa sababu lengo letu kuu ni kujenga kituo cha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tumeona afadhali tujaribu kukusanya nguvu kupitia kwa huruma Na majitoleo ya watu mbalimbali ili tuweze kukamilisha ujenzi huu.
Okay.
Na itafanyika hapo Mtwara jimboni itaanziwa na ibada ya misa takatifu saa 10:30. Baada ya ibada tunaendelea na hiyo utafutaji wa pesa ambayo tutaanza saa 12 kamili.
Naam, bila shaka umesikia mengi kutoka kwa masista hawa ambao kiukweli wamefanyika baraka sana kwa watu wengi ambao wanafuatilia huduma zao za kitawa na mapito ambayo wanapitia na mikakati ambayo wamejiwekea. Lakini hii yote ni kuelekea kilele cha miaka 75, jubilei ya miaka 75 itakayofanyika pale kanisa la Roman Catholic hapa mjini, lakini pia kilele chake kitafanyika pale Ndanda siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2025, na hiyo itakuwa ni moja ya pati kubwa sana na sherehe kubwa na shamra shamra za kutosha ambazo hata mimi pia lazima nitashiriki. Mungu awabariki sana wote ambao umeendelea kusikiliza na kufuatilia kipindi hiki. Usisahau kufika siku hiyo hapa Mtwara mjini. Kama unafahamu chuo cha Sauti, basi pale kuna kanisa kubwa kabisa ambalo litakuletea habari njema kabisa na utaweza kushuhudia live watu wakimtukuza Mungu kwa pamoja. Ubarikiwe sana. Muda wote ulikuwa nami Christian Ngao wa Ngao Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ili uweze kupata habari nyingine nyingi zitakazo kufanya umjue Mungu zaidi. Bye bye.